Wakenya waliamkia makuu asubuhi ya kuamkia Jumanne wiki iliyopita baada ya mwanaume kupatikana ameaga dunia katika matatu aliyopanda kuelekea Embakasi. Wengi wakituma jumbe zisizothibitisha chanzo cha kifo chake na hata kuhakikisha kuwa chochote ambacho kiliendelea katika matatu hiyo, madaktari kutoka kitengo cha afya wakifika na kupulizia dawa kuhakikisha kuwa iwapo ni kirusi cha korona kimeangamizwa. Kufikia leo imethibitishwa kuwa jamaa aliyeaga kwa jina Leonard Odhiambo hakuaga dunia kwa kirusi cha korona au maambukizi ya COVID-19. Hii ni baada ya vipimo kufanywa na kubainika kuwa alikuwa COVID-19 negative. Leonard mwenye miaka 57 hata hivyo bado hajafanyiwa upasuaji ili uchunguzi kufanyika kubaini chanzo cha kifo chake. Haya ni baada ya mkuu anayesimamia chumba cha kuhifadhi maiti Patrick Mbugua kuthibitisha haya. Leonard alipatikana ameaga katika gari lililokuwa likielekea Embakasi wakati abiria aliyeketi karibu naye kutaka kushuka matatu eneo la hoteli ya Panari alipomsihi Leonard kuwa angelitaka kushuka gari, akapata kuwa Leonard haongei wala hasongi. Ripoti zikidukua kuwa kondakta alipomgusa mabegani kumwamsha, Leonard alikohoa na kuvuta pumzi nzito ndani kuashiria kuwa alivuta pumzi yake ya mwisho, huku familia yake ikizidi kungoja upasuaji na uchunguzi ili kuzika mwenda zake. Wakenya wameombwa kuwa makini kila waendako kuzuia msambao wa COVID-19. Kwa habari nyingi kama hizi bonyeza subscribe kwenye YouTube. Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.